Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for always tuning into my YouTube channel. Nawapenda sana tena zaidi. For the returning subscribers, feel much welcome. If you know that you are new here to my channel or maybe this is your first time you are coming across my videos, kindly consider subscribing so that anytime I upload a video, you will be able to be notified. And for the loyal family, I can't forget you. Nawapenda sana tena zaidi. And so guys, mambo inaendelea kuharibika. Senior Dave, they are not safe at all. Freddy also is not safe at all. The reason as to why I'm saying this, nilikuwa na watch video fulani hapo ya mwanamke ambaye ametumwa kwa Freddy. Huyo mwanamke huyu mwanamke I think watu wengi wamemuona kwa the channel of Peter 254. Huyu mwanamke ametumwa na ametumwa na Charles sababu ile namba ambayo imesefiwa pale imesefiwa Charlie. Who is Charlie? Charlie si ni Charles. So ametumwa na Charles hapelekee Freddy hii sonda yenye mnaona amebeba na smoky ambazo zimetumbukizwa kwa damu ya binadamu, na tunasikia pale akiambia Charles kuwa smoky zimeisha, unaweza niongeze smoky zingine ndio niende nikipelekea yule mzee wa place fulani hapo imetajwa. So ni kuonyeshana it true that Charles is in a mission, na ile mission yenye Charles hako is a very tough mission. And the Senior Dave, we are telling you, watu wamekwambia, fans wamekwambia, na still tunaona Charles around your office. Huyo ni mtu hata ufai kujibiana naye. Me guys, I don't know kwa nini na feel hiyo uchungu nikiona Charles akirotate kwa hiyo ofisi, nikiona Charles anaenda anarudi anafunguliwa hiyo mlango, sababu what next? Ni nini kinafuata after Charles akikuja hapa? Pale tumeona wamechati, akasema mimi ndiye nitaenda kwa Kanono sababu ananitrust sana kwa ofisi yake. You see the way these people are using Senior Dave, na sababu wanajua roho ya Senior Dave, wanajua tu pale tukigonga gonga ile mlango tutafunguliwa na tutaingia. And that why I said hata hizi messages zenye mnaona ako nazo za wokofu na nini na nini, hizi ni propaganda. Hapa hakuna wokofu Charles ako nayo. Ile uchawi Charles amebeba imekorogewa, yani iko na hadi mizizi. Huyu hata mkimuombea guys, I don't know why these people they don't listen to the videos of other people, sababu kama wangekuwa wakifuatilia wangekuwa wameona hiyo kwa channel ya 254 Peter 254. Na tena nilisema pia shetani anajua maombi guys, shetani anajua maombi, shetani anajua kuspeak in tongues, shetani anajua kila mbinu ambayo Mkristo anaweza tumia. But niliuliza, je, wakati ule mtu anasema nini? Na nikasema kusikia pale Charles akisema ati fire in the mighty name of Jesus. What kind of the fire? Fire of the Holy Spirit ama the other fire, moto ya kawaida? So guys, Charles is in a mission. Na Charles hayuko kwa hii mission peke yake, na ile mission yenye yako wako kwa mission ya kumaliza Freddy, sababu wanaona Freddy akiamka mahali hako atashika Senior Dave mkono na wataweza kwenda Zanzibar. So ile mission yenye iko ama ile mission inashughulikiwa saizi ni ya kumaliza Freddy. So Senior Dave, sijui gaidi inafanya nini kwa ofisi yako, sijui gaidi, mbona unataka kuipea sikio ya kuisikiza. Charles hawezi change. Charles hawezi change. Alionja pesa ya watu ya wakufi alionja pesa ya bure ya kusafirisha mili ya watu, ya kusafirisha damu na mikepe, ya kusafirisha viungo za watu za mwili. Charles hawezi change.
Fukuzeni Charles kwa hiyo ofisi. And guys, I think even I'm repeating myself. Zile video zote nimetengeneza kuhusu Charles. I'm only saying Charles should be chased away from that office. From the day one niliweza kuona Charles. Ona saizi chenye anafanya, smoky na damu ya mtu. Wameroga Freddy. Na hata after kumroga waoni kama hiyo uchawi yao ilifanya kazi, bado wanamfuatilia na vitu zingine waweze kumuua, waweze kummaliza. Freddy alifanya nini? Freddy kukua loyal, Freddy kukua DCI mzuri. Freddy anateswa sababu ya uzuri wake. Senior Dave anateseka sababu ya uzuri wake. Lakini Senior Dave, fukuzeni Charles in that office. Charles ako mission na nilisema tena, it is a very tough mission. Na mnafaa kusikiza. Anyway, watu wangu, mimi nawapenda sana tena zaidi. Tuzidi kuombea wa watu waache roho ya confusion sababu they are confused. Acha Mungu awaongoze. Acha Mungu awafungue macho waone mbele. Acha Mungu awafungue macho waone ni nini kinaendelea. Sababu ni kubaya, si kuzuri. Ni kubaya guys, si kuzuri. Let God protect them. We send the divine protection from God. Mungu awapiganie. I love you guys. Bye.